Taarifa CAG pia imebaini maeneo makubwa matatu ambayo StarMedia ilikuwa na mapungufu, ambayo ni vifaa vya shilingi bilioni 34.4 vyenye msamaha wa kodi kutotumia kwenye mradi kusudiwa, kutotumika kwenye mradi kusudiwa. Kampuni ya StarMedia kutoza uchakavu wa dola milioni 30.11 isivyo kawaida, isivyo halali, na kampuni ya StarMedia kutochangia gharama ya mtaji ya dola 650,000. Na vyote hivyo vilikuwa vinahojiwa, jamaa wamekaa kimya. Ndugu wanahabari, baada ya majadiliano ya muda mrefu sana na wenzetu wa Star Times Group kutoka China, ambayo ilibidi na mimi nijiingize humo nishiriki kikamilifu ili hayo mazungumzo yafikie mwisho, wenzetu hatimaye walikubali taarifa ya CAG na mapendekezo yake yote. Kwa mfano, kuipa mara moja bodi ya wakurugenzi madaraka yake stahili na hivyo kuruhusu uwazi wa kutosha katika uendeshaji wa kampuni ya ubia ambao ulikuwa haupo mwanzoni. Pili, kuiruhusu TBC na wataalamu wake kuingia kwenye mifumo ya tehama ya uendeshaji wa kampuni ya ubia na kuleta vile vile uwiano upande wa wafanyakazi na viongozi wa kampuni hiyo ya pamoja. Kwa hiyo mambo makubwa matatu pia ambayo yalipendekezwa huko. Iliamuliwa bodi ya StarMedia ambayo mwenyekiti wake ni mkurugenzi mkuu wa TBC mpaka leo ianze kazi mara moja ya kupitia utekelezaji wa bajeti mpya ya mwaka 2018 na kuchukua hatua stahili kwenye maeneo yote yaliyoainishwa na katika taarifa ya CAG. Aidha, wakati hoja nyingine zikifanyiwa kazi, kampuni ya StarMedia ikaamua kutoa shilingi bilioni 3 kwa TBC kama ruzuku kwa mwaka 2018. Ni nia njema tu kuonyesha tuko pamoja, ikabidi watoe, wakasema sisi tunatoa jamani bilioni 3. Walishaona kwamba hapa kweli kulikuwa na tatizo. Ndugu wanahabari, tumeanza vizuri baada ya kufanya maamuzi na tunaamini changamoto zote zilizoainishwa na CAG zitarekebishwa haraka na umma utataarifiwa kupitia ninyi. Kama wengi wenu mlioshuhudia wiki iliyopita, mlishuhudia utiaji saini wa hayo makubaliano MOU kati ya TBC na Star Times Group ambao ulifanywa na mtendaji mkuu au mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba na vile vile rais wa hiyo kampuni hiyo group Star Times Group Bwana Xinxing Pang, kuashiria mwafaka mpya katika kuiendesha StarMedia. Natumia fursa hii kutoa maagizo mahususi kwa bodi ya TBC na mwenyekiti wa bodi ya StarMedia Tanzania kusimamia kwa karibu na kikamilifu utekelezaji wa hoja zote zilizopo kwenye mkataba huo. Na hili kama wizara tutalifuatilia kwa makini sana. Vile vile ni matarajio ya wizara kuona uongozi mpya wa TBC ambao umekalia kiti cha StarMedia, ndio wenyekiti wa StarMedia, kusimamia maamuzi hayo kwa karibu na kuiongoza kampuni kwa kuzingatia maslahi ya pande zote mbili badala ya kukaa pembeni. Hata ukasirika namna gani, usikae pembeni. Aidha, katika hoja zilizobainishwa kwa niaba ya serikali, wizara yangu itafuatilia kwa karibu utekelezaji na haitasita kuchukua hatua kali za kisheria na kinidhamu kwa mtendaji wa upande wowote atakayekuwa kikwazo katika uendeshaji wa kampuni.